Anasema wastahili.
It say you deserve.
Kwa nini ulichinjwa
So you are slaughtered.
ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila,
God. A different people, kind of national, any kind of people, and they were bought.
wa kila taifa, wa kila lugha wakanunuliwa. So moja kati ya kazi kubwa ambayo damu ya Yesu inafanya katika ulimwengu wa roho, nitazame, inasimama kama fidia kiroho.
Spiritual world. It is stand as a ransom spiritual.
Yesu Kristo kwa damu yake wanadamu wote
Jesus Christ, by his blood, all the man
wamekuwa mali ya Mungu.
are belonging to God.
Sijasema walokole.
I didn't say born again.
Shetani ana haki
Satan doesn't have a right to people.
kwa watu, ingawa watu kwa kumkataa Yesu ndio wanampa haki.
Even though those people, by denying Jesus, they give a right to Satan.
Kifo cha Yesu msalabani
The death of Jesus Christ at the cross,
hakikuwa na kundi maalum.
it doesn't have a certain group.
Nikuhakikishie tu, hata makahaba unaona barabarani wamefiwa na Yesu.
I have to make sure even the prostitutes in the street,
Majambazi unaona barabarani wamefiwa na Yesu.
the robber that's still gangster on the street,
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yao.
Jesus died.
Ndio maana hata wakigeuka sasa hivi wakasema tunamfuata,
That's why even when they turn around and say, we go for you, quickly they are turned.
haraka wanabadilishwa, haraka wanafaa, haraka ile damu
Quick they are changing. Quick that blood,
inanena kwa ajili yao.
it speaks before them.
So naomba nikwambie, Yesu Kristo hakufia kundi maalumu fulani.
I would like you to know Jesus Christ hasn't died for the special group.
Yesu Kristo alifia wanadamu wote.
Jesus died for the general.
Hata wanaomkataa alikufa kwa ajili yao.
Even those who reject, he died before them.
Hata wanaompinga alikufa kwa ajili yao.
Who that's going against it, he died before them.
Nakwambia hata waliokuwa wanamuua alikufa kwa ajili yao.
I'm telling you, those who kill him, he died before them. I don't know if you understand me.
Ay. Hata yule aliyekuwa anachukua msumari anagongelea mkono, my God, alikuwa anafia yeye mwenyewe.
Even the one who was nailing him, he was dying because of him.
He was not dying for a certain group of people.
Hakufa kwa ajili ya group fulani.
Ingawa kufa kwake kumetengeneza aina fulani ya
Even though that death has created a certain group of people.
parusa katalabadia. Hii ndio inakupa ujasiri wa kumwambia shetani, achia ndugu zangu haraka.
This give it courage to tell Satan, release my sibling.
Hawajanisikia kitu nasema. Hii ndio inakupa ujasiri wa kumwambia shetani, achia ukoo wetu haraka.
This give a courage to tell Satan, release my generation very quickly. So people say that you can stand through blood of Jesus and your sibling, because the blood of Jesus speaks good even now.
Unaweza ukasimama kupitia damu ya Yesu na hao ndugu zako wakafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu inanena mema hata sasa. Inawatafuta majambazi, inatafuta wauaji, inatafuta walevi, inatafuta waliokata tamaa.
It's seeking the robber. It's speaking gangster. It's speaking the drunkard. It's speaking the one that's so discouraged.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Inaendelea kuzungumza juu yao, inawaita watoke kwenye dhambi, inawaita wafanikiwe, inaita wabadilishwe.
It's speaking before them. It's calling them to come out from the sin. It's called them to be prosper. It called them to be turned around.
Wewe pamoja na ndugu zako kwa damu ya Yesu Kristo mmefiwa msalabani.
You and your relative, by the blood of Jesus Christ, you have been died by the cross.
Tatizo ni kwamba tumeimiliki damu ya Yesu
The problem that we own the blood of Jesus as petrol station.
kama petrol station. Tumeiona kama ni ya kwetu sisi tuliookoka.
We see like it is ours. It's belonging to us.
Sisi nikwambia, hata yule aliyekuwa anampiga msumari tena alikuwa anapiga kwa hasira.
I'm telling you, the one that's nailed him. He was nailing with the anger.
Mungu anaichochea hasira apige vizuri ili damu imwagike na yeye akombolewe.
And Jesus is removed that anger and all the blood to be shed for him to be served.
Sema amina kama unanielewa.
Amen. Please.
Utaona upana wa damu ya Yesu
You see the wide of the blood of Jesus and the importance of blood of Jesus.
na umuhimu wa damu ya Yesu. Tutahama katika kuiona damu ya Yesu kama property yetu.
We'll shift by seeing a blood of Jesus as our own property.
Badala yake tutaiona damu ya Yesu kama agenda ya Mungu duniani kwa wanadamu wote.
Instead, we see blood of Jesus as agenda of God in the world for everyone, every person.
Kila mtu ambaye hajaamini na ambaye ameamini, damu ya Yesu inaongea juu yake, inazungumza juu yake.
That's whoever believe or doesn't believe. A blood of Jesus, it speak upon to them. It speak before them.